Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile mama ameomba, tunaingia kwenye kipindi cha neno moja kwa moja. Acts 19:6. Matendo ya Mitume 19:6. When Paul placed his hands on them, the Holy Spirit came on them, and they spoke in tongues and prophesied. There were about 12 men in all. Then Acts 28, 7. Acts 28, 7 to 8. There was an estate nearby that belonged to Publius, the chief official of the island. He welcomed us to his home and showed us generous hospitality for 3 days. His father was sick in bed, suffering from fever and dysentery. Paul went in to see him, and after prayer placed his hands on him and healed him. Tuko na ibada muhimu sana kesho. We are going to have this service for the time God is going to give us. Muda ule Mungu atatupa, then tutajiandaa katika maombi mpaka kesho kwa ibada ile ambayo Mungu ametupangia, na naamini ya kwamba kabla ya kesho utabarikiwa na utafunguliwa zaidi leo. Kwa hivyo usifikirie nitafupisha ibada ya leo, lakini sitaifanya ndefu. Sitaifupisha na sitaifanya ibada kuwa ndefu because of preparations that we need. We have wale ambao wanahusika na screen wahakikishe kwamba hiyo screen iko sawa na wafanye hivyo tu kwa haraka. Tujaribu tu, tutahakikisha kwamba tumefanya maandalizi ya kutosha. Prayer is key and the service we have tomorrow is very important. Kuna watu wako hapa kwa ajili ya ibada ya kesho, lakini kuna watu tumefunga hapa. Kama umefunga, inua mkono wako juu. Tumpe Yesu makofi mazuri. So I will take careful look at the tomorrow service as I teach you today, preparing you for tomorrow. Hatutatumia muda mrefu na tutatumia muda mfupi. Prayer is key. Nilikuwa naongea na pastor wangu mwingine asubuhi, nikamwambia hakuna mtu ambaye anaanguka wokovu kabla hajaachana na maombi. Hakuna. Sababu uliinuka katika utumishi kupitia kwa maombi, utaanguka tu ukipunguza maombi. Mtu amenielewa? Lakini hakuna mtu aliyeamuka katika huduma bila maombi. Hakuna, plus myself. So the way down is to stop prayer. So ukipunguza maombi, you work more, you pray less, you endanger yourself. You are endangering your ministry, you are endangering your health, you are endangering your business. The way up was on your knees. Kwa magoti uliinuka, si ndio? So ukitaka kuanguka upunguze masaa yako kwa magoti, yaani upunguze masaa yako kwa maombi, utaanguka tu.
And because tomorrow you are going to receive something very important in your life, so we need to pray more and more and more today. Ingekuwa ni kutaka kwangu, ningewaambia tuingeni kwa maombi leo, na mtu akishachoka aende kwa room yake, tusubiri kesho. But I have to teach you something kwa muda ule ambao Mungu atanipa, because I just want us to pray more and more. I repeat, mtu yeyote ambao uliona ameamuka kiroho, huyo mtu the key was prayer, nothing else, nothing else. Hata kesho napokuombea, it will trigger some power in you ambayo itakuongoza kwa maombi zaidi. So nobody faints in ministry and in spiritual success without first of all fainting in prayer. Lakini natamani nifundishe kuhusu kile ambacho kinatuleta hapa. Paulo alipomwekelea mkono mtu aliyekuwa mgonjwa, maandiko inasema ya kwamba amepona. Lakini natamani niongee kuhusu mkono wa Paulo na Paulo, sio yule mgonjwa. Amen. Huyu Paulo nilianza kuwafundisha wakati wa ibada hii ikianza kwamba Paulo huyu hakuwa na kipawa, lakini aliwekelewa mkono na mtu na upofu ukatoweka kwake na akaanza kuhubiri. Alipokuwa anahubiri alikataliwa mara nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Then chapter number 12, towards the end of the chapter, wakatoka mahali walikuwako Yerusalemu wakaenda Antiokia, na wakakaa hapo Antiokia wakiwa wanafundisha muda mrefu sana, na wakiendelea na mafundisho. Chapter number 13, that is Acts of the Apostles, the Bible says, and the Spirit of God said, set apart for me Barnabas and Saul kwa ajili ya ile kazi ambayo nimewaitia. Then they were dispatched, they were sent away. No money, no nothing. They were just sent away. Hao watu waliotumwa, kumbe walipowekelewa mkono kwa maombi, walitumwa na nguvu za Mungu. Na walipoanza huduma hawakukutana na watu wa kuwakaribisha, walikutana na mchawi. Hiyo ndio maana natamani sana ukitoka mahali hapa kesho utoke na nguvu za kipekee, haijalishi unaenda kukutana na nani. The person you are going to meet does not become a problem to you. You become a problem solving machine. You don't become a consumer, you become a producer. Na nilisema ya kwamba ninawaombea Mungu awafanye vyombo vilivyo na uwezo wa kufanya vitu vya kwanza. Mungu akufanye chombo, hakuna photocopy material kwako. Chochote unachofanya ni cha kwanza, ni cha kwanza, ni cha kwanza, ni cha kwanza na ni cha kwanza. Mkono huu wa Paulo ambao ilimponya mtu, huu ndio ule ule mkono, chapter number 19, Paulo aliwekelea watu 12 huo huo mkono, wakajazwa na Roho wakawa manabii. Amen. Inamaanisha we have misunderstood the concept of prayer, fasting and laying on of hands. Nimesema watu wa media wa deal na hizo screens, mtu yote ambaye anahusika. Hatujaelewa sana nguvu za Mungu. Watu wakiitwa katika maombi wanafikiria wanaenda kusoma neno na wafunge na waombe wawe watumishi wa Mungu, si ndio ndugu yangu? Sio ndio inakuja kwa akili ya watu? Na sivyo. Unajua, nimekuwa kwa ofisi na mmoja wa wachungaji wangu akaniuliza, how do you manage all these things? Nikamwambia, I can only become a fool when I stop praying and fasting. I can subject myself to failure when I stop praying and fasting. I don't need to blame someone. Siwezi kulaumu mtu kwamba ninashindwa siku hizi. Nikitaka kushindwa hiyo kitu ni rahisi. Niache kufunga na kufanya nini? Kuomba. Akaniambia inakupa akili. Nikamwambia sababu situmii akili, natumia roho, na huyo roho ako na chakula chake. So when I want to fail, I don't need to go and blame someone. I just stop praying or I reduce the number of days and hours of prayer.
Nikishapunguza ninaanguka tu na huduma inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia prayer and fasting inaisha kesho, but inanipa huzuni. Inanipa huzuni kwa sababu wengi wenu mko hapa na mko na moto wa maombi, isipokuwa huyu mwanangu ndiye ameingia leo. Yeye ndiye hana moto wa maombi, yake imepoa poa kidogo ndiye ame. Sasa unataka niseme umeingia juzi na umeingia leo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi ninapowaita hapa kwa maombi, kuanza kwenu kunakuwa na udhaifu mwingi, ni kweli. Lakini jinsi tunavyosonga, mnaomba mpaka Pastor Sarah anakuwa mwanafunzi, nyinyi ndio mnakuwa walimu. Sijui siku moja niwaite hapa for 40 days na niwafungie milango mkae hapa. Because you are so powerful in prayer. Just 12 days, you have grown so powerful. But I give you 3 days, go home. Sura za wengi zinaanza, nyuso zao zinaanza kuparara, maisha yana ule utukufu wa Mungu unapotea. Ama ni huko ndio anga ni mbaya? Anga ni mbaya huko. Kijana wangu mwingine ameniambia sana, kama ni mbaya sana, mimi natamani kwa muda ule, unajua next week ni meza ya Bwana, na hiyo next week meza ya Bwana bado ni usiku na mchana. Natamani kitambo niende crusade Nyeri, wewe utakuwa umeenda crusade ya biashara kwako. So powerful. Mimi na Pastor Sarah, unaona hii maombi tunafanya, hata tusipoifanya hapa kuja hapa, ni lazima tuamuke, na hakuna reason kwamba hatuwezi kuamuka. Nani huwa anafanya kazi mpaka anahisi kuchoka, hawezi kuamuka saa zingine? Gonga mwenzako mwambie wewe unalalanga hata usipokuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Niwafundishe tu hiyo line ambayo nawafundisha. Because we are in prayer. How many people have not taken breakfast, lunch today? Na hakuna supper leo. Amen. Na wewe ambao umekula, hakuna kitu natushinda na ni ulafi tu na afya mbaya. I'm telling you the truth. Now, mimi na mama, the principle of prayer is very key. Kiwango kwamba tukisafiri, huwa tunasafiri tukiweka program. Tutafika saa ngapi isije ikainterfere na time yetu ya maombi. Hebu fikiria. Hata tukitoka hapa tunaenda kwetu nyumbani ama kwao, tunapanga tunaenda lini, hii siku itagongana na siku yetu ya maombi na kufunga, sababu tukifika huko watataka tukule. Kwa hivyo tunapanga program ambao haiguzi kufunga na kufanya nini? Kuomba. Lakini wengi wetu tunasafiri tu, si ndio? Now, nikiwa ninafanya kazi mimi pamoja na mama tunafanya kazi, itabidi tujipange, tutarudi kwa nyumba saa ngapi, tupumzike saa ngapi, isigongane na saa ya maombi usiku. Sababu nikiamuka nikiwa nimechoka, nitaomba kweli? Sitaomba. So if you know prayer is key in your life, fanya kazi zako zote, lakini jiandae ya kwamba usiku hautaamuka na uchovu, upate time ya maombi, utafanikiwa kila siku ukiamka. Pastor Ezekiel, hiyo umetoa wapi? The Bible says Yesu Kristo aliamka asubuhi, alikuwa anafundisha kwenye sinagogi zao, lakini jioni alienda mlimani kufanya nini? Kuomba. Tena hayo maandiko yanasema na asubuhi alirauka kwenye sinagogi zao. Na kama hamtaki ya Yesu, chukueni ya yule mwanamke kutoka sehemu za Uganda Western. Anakaa kwenye madhabahu yao kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 12 asubuhi, na amefunga mumewe, na amefunga wafanyabiashara wenzake, amefunga kila kitu. Anajua nikifanya maombi yangu kiuganga kwa njia hii nitafanya mume wangu kuwa zuzu, nikifanya kwa njia hii nitamfanya anipe pesa, nikifanya kwa njia hii nitafanya nipigwe. Lakini sisi Wakristo hatujui desturi za maombi. Maombi gani inaleta nini? Si ni kweli? Now, hiyo nishakufundisha kuhusu maombi. Turudi kwa ile topic yangu.
Mkono ule ule wa Paulo uliomponya mtu, huo huo ndio mkono uliosababisha wengine wakapata vipawa. Lakini hatari ni kwamba wengi wanajua tukija kwa maombi kama haya ama tukija meza ya Bwana tumekuja kwa sababu tuko wagonjwa, na tukija maombi tumekuja tujazwe Roho, tuwe mitume na manabii. Mimi huduma yangu niko nayo na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Hii huduma ambao unaona hutaki, naipenda mpaka kama hautaki namwambia Mungu haleluya, aniachie mimi tu. Hii sifanyi kwa sababu nataka kuwa mhubiri, hii naipenda. So mkono ule wa mtumishi wa Mungu ikipewa nguvu inakaa kama stima. Stima ukiconnect na pasi unapiga nini? Ama inafanya maji inakuwa barafu. Ukiconnect na fridge inafanya vitu vinakuwa baridi. Ukiconnect na radio inafanya radio inafanya nini? Inazungumza. Ukiconnect na TV unaona picha, lakini ni stima. Tuongee lugha ya nyumbani, ni umeme. Basi nguvu za Mungu ziko vile vile. Ikifika siku ya kesho, kila mmoja na idara yake anapewa nguvu. First Samuel chapter number 10 verse number 7, if I'm not wrong. Kuna mtu ameipata? Niko na wasomi. Inasema that's verse number 7. No, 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 I don't want number 7. Huh? Ni 7. Huh. 10:9 to 12. Anaweza kusoma. Ile kizungu yako inanichanganya akili.
1 Samuel 10:9. When Saul turned to leave Samuel, God gave Saul a new nature, and everything Samuel had told him happened that day.
When Saul turned and left who? Samuel. God gave him a new heart. Yake ya Good News inasema a new nature. Tukija hapa nasema a new character, a new habit, a new ability. Sababu amewekelewa mkono na nani? Na Samuel. Saul aliyekuwa a total failure amekutana na container iliyobeba the spirit of total success. Na kuna watu wako hapa, wamekuja hapa wakiwa watu hawawajui, lakini watu watawatambua Monday. Tuendelee na kusoma hiyo.
When Saul and his servants arrived at Gibeah, a group of prophets met him. Suddenly, the Spirit of God took control of him, and he joined in their ecstatic dancing and shouting. People who had known him before saw him doing this and asked one another, "What has happened to the son of Kish? Has Saul become a prophet?" A man who lived there asked, "How about these other prophets? Who do you think their father are?"
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Na Sauli alipokuwa anasonga mbele, the Spirit of God came upon him powerfully and he began to prophesy, just as Samuel had told him. Sababu huyu mtu aliyemuongelesha ako na roho, na kama niko na roho, kesho lazima maisha yako yabadilike basi. Na akaanza kutabiri, the Spirit of the Lord came upon him powerfully. Unajua yule ndugu ambaye alikuwa na shida ako wapi? Wameketi huko. Yule ndugu yake ako wapi? Mnaendeleaje? Vizuri? Mnaendelea vizuri?
Anaendelea vizuri.
Okay. Ninakuja hapo.
Inakuja tu. Unajua Pastor Sarah hata hakujua huyo ndugu amepona. Tutakuja kwa testimony. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakauliza, kwani huyo ni nani? Si ni mwana wa Kishi? Anafanya nini? Kwani yeye pia amejiunga na hawa, anatabiri kama wao? Wakati roho wa ufanisi ataingia ndani yako, watu watauliza, si huyu ni yule maskini tunamjua? Ametoa wapi hii akili? Si mimi namjua. Lakini mwingine anayeishi hapo akasema, mwafikiria baba yao ni nani? Mnafikiria baba yao ni nani? Ikiwa niko na kipawa, utakuwa na kipawa. Ikiwa niko na utajiri, utakuwa na roho ya utajiri. Ikiwa niko na afya, utakuwa na afya. Ikiwa nimepona, nawe utapona. Ikiwa nimezaa, nawe utazaa. Unafikiria baba yao ni nani? Whom do you think their father is? In simple terms, do you know their father? Si hata wewe utoke hapa na mtu akuulize, kwani ulitoka kwa kanisa letu, babako wa kiroho siku hizi ni nani? Amen. Oh. Tusome tena verse 9 pole pole. Ama wewe ndio unataka kusoma? Kizungu yako inanisumbua. Haya, tuanze. Soma hii hapa.
And it was so that when he had turned
Wewe toka hapa.
And it was so that when he had turned his back.
Si unaona hiyo kizungu sielewi. Tuanze.
When Saul turned to leave Samuel, God gave Saul a new nature, and everything Samuel had told him happened.
God gave Saul a new nature. When Saul left who? Samuel. Hatutakaa hapa milele. Ni lazima Jumapili baada ya ibada usafiri ufike kule kazini kwanza ndio uje meza ya Bwana. Na wakati ambapo utakuwa unatoka hapa ukipita na ile gate, God will give you a new spirit and a new nature. A new spirit, new power, new ability, new success, new nature. Maana amekutana na mtu aliye na nguvu. Hebu nipe testimony ya yule ndugu ambaye alikuwa na shida ya wazimu. Wacha nimsalimie. Ninakupenda. Hako wapi? Baba, uko sawa? Uko mzima? Uliniambia unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Juma. Na uliniambia haukujua vile ulikuja.
Najua.
Vile ulikuja hapa. Ulikuja na nani?
Na baba.
Baba. Ulifahamu ulikuwa na tatizo fulani?
Hamna, nilikuja kusalimia. Nilikuja kusalimia.
Ulikuja kufahamu baadaye?
Kusalimia.
Ulikuja kunisalimia?
Yeah.
Ulinijua?
Ndio tumefahamiana leo.
Oh, ndio tumefahamiana leo. Lakini ulikuwa unajua ulifungwa?
Nilikuwa najua.
Ama alikuelezea?
Nilikuwa najua.
Ulijua. Lakini ulijua kiwango cha tatizo lako?
Kwa kifupi nilikuja kukusalimia.
Ulikuja?
Kukusalimia.
Kunisalimia.
Yeah.
Lakini ulikuwa unajua kiwango cha tatizo lako?
Labda unaweza ukaniambia kama nilikuwa na tatizo.
Okay. So keti tu nikwambie sasa. Si anataka nimwambie kama alikuwa na tatizo? Okay. Sasa hii tukiongea si tunaongea marafiki? Okay, wacha turudi tuone vile mambo yalivyokuwa.